Yo, that's a boy.
Naam, wiki moja kabla ya msanii Willy Paul Willy Pozee kuachia wimbo ambao unajulikana Bingiri, alisema kwanza mwanzo pale wimbo umemcost ama umegharimu fedha nyingi kabisa. Manake pale aliandika akasema, "Probably the most expensive collabo I have paid for. The management had to pay my bro official innoss'b $300,000 to get him to do a verse. Don't forget he gave us Yope with Diamond Platnumz. We are taking over now." Alisema tu vile, ila mashabiki walikuja kivingine kabisa wakamwambia, "Don't just mention the amount, we want to see the song trending." Huyo akamalizia pale. Sidney naye akamwambiaje, "Good work, keep up pushing, but cholea kwa amount and the mentioning other artist." Asikia mashauri yake pale. Kuna Lamek akamwambia, "I have discovered most radio station in Kenya now, they are playing Willy Paul song." Bila shaka basi leo masaa chache tu ambayo ameshafika ya kabla muda hujafika sana, alisema ataachia wimbo saa 4 kamili, na bila shaka Kenya nampendea Willy Paul, Willy Pozee, na keep time sana, na akiahidia mwishowe kisha atatimiza. Bingiri ikaachiliwa saa 4 kamili, kumaanisha saa hii iko na masaa kama mangapi? Iko na masaa kama matatu vile. Wimbo wetu Bingiri umeshafikisha 22,000 kwa hayo masaa matatu. Mapokeo ikakuwa ni kem kem, mapokezo ya hali ya juu, ambapo pia nikusomea maoni kama ni positive ama ni negative. James Kinyanjui anasema, "Sijaiona msanii hujituma kama Willy Paul," akaachia pale positive kabisa. Kuna Lord Nile anasema, "The world will hear the name of the person. Ehe, kama si Willy Paul basi ni nani?" Kuna Risto anasema, "We, huyu jamaa anatoa wapi mado? Hiyo video ni kali manzi." Manake Willy Paul alishasema pale mwanzo kwamba amesha invest fedha nyingi kabisa. Amesema pale ni $300,000. Hizo ni pesa ni mingi sana. Nilikuwa nafanya hesabu pale nikaona kama ni 30 million pale hivi imeshamgharimu. Kuna Lord Naila ambaye amesha comment pale. Blenda akasema, "From Kayole nikiwa na beba," anaenjoy na bibi wake pale kwa wimbo huu ambao unatisha kwa sasa. Ni wimbo Bingiri ambao tunahofia pale utafika trending ifikapo pale Jumatatu ama Monday, au sio?